Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Karibu tena kwa mara nyingine tuweze kukusogezea zile habari ambazo zinakuwa zimetrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini hapa utaweza kuzipata kwa upana. Ikiwa ni siku mbili baada ya Diamond Platnumz na uongozi wake wa Wasafi Media kutangaza tamasha lao la Wasafi Festival, na baada ya hapo alizungumza mengi Diamond Platnumz. Ilikuwa ni Jumatatu tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2018, na aliweza kusema kwamba ni baadhi ya watu ambao anaweza kawaomba waweze kushiriki katika tamasha hilo, lakini ombi kubwa na stori kubwa ilienda kwa msanii mwenzake Official ALIKIBA ambaye ni hasimu wake mkubwa sana katika muziki wa Bongo Flava. Na baada ya pale tuliweza kuona mapicha picha ambayo alikuwa anaendelea baada ya ALIKIBA kuweza kuposti vitu ambavyo vilikuwa ni vya tofauti, na watu wengi sana walianza kudiscuss vitu tofauti tofauti, lakini nakufahamisha kwamba masaa machache yaliyopita, ni kama vile saa moja iliyopita, ALIKIBA kupitia ukurasa wake wa Official ALIKIBA kule Instagram ameweza kuposti kitu ambacho kimekuja kwa utofauti katika macho ya watu tofauti tofauti, na Watanzania wengi wameweza kuona ni kama vile ALIKIBA amekaa chini na kutafakari kwamba ule wito ambao alipewa si wito mdogo. Kiukweli, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti kitu akaandika kwamba baada ya subra ya muda mrefu, hivi karibuni tutawatangazia bidhaa yetu pendwa ya Mofaya itapatikana wapi, kwa kiasi gani, pamoja na shughuli rasmi ya kuizindua kitaani. Ufahamu kwamba ALIKIBA na kinywaji chake ambacho kinatamba sokoni kwa jina la Mofaya na kilizinduliwa rasmi ilikuwa ni tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2018, siku ya ndoa yake. Baada ya kufunga ndoa kule Mombasa nchini Kenya, alikuja rasmi baada ya kufanya sherehe hapa nchini Tanzania, akaamua kuzindua kinywaji chake rasmi cha Mofaya. Sasa kilikuwa hakijafika sokoni na kusambaa katika mitaa tofauti tofauti, kwa hiyo anasema hivi karibuni kinywaji kile kitaenda kusambaa. Lakini katika posti hiyo hiyo ameongeza akasema kwamba pia ndugu zetu Wasafi, tumepata salamu zenu na shukuru kwa mwaliko wenu, ila kwa bahati mbaya sitaweza kushiriki kwa sasa kutokana na majukumu ya kuzindua Mofaya katika nchi zingine. Hata hivyo, tusingependa kuacha hivi hivi, tupo tayari kuwapa sapoti ya kudhamini tamasha lenu kupitia Mofaya Energy Drink ili kuweza kusukuma mbele gurudumu la maendeleo ya sanaa yetu nchini Tanzania na Afrika. Management ya Rockstar Africa, management yangu, tutaendelea kuwasiliana nanyi, tutaweza kufanya hili jambo kubwa. Akaweka hashtag Mofaya by King Kiba, hashtag by King Kiba. Kitu ambacho kimekuwa tofauti sana kwa watu wengine kuona kwamba kumbe ALIKIBA alikuwa hajadharau kile wito wake, ombi la Diamond Platnumz kuweza kumwomba kushiriki katika tamasha lao la Wasafi Festival ambayo rasmi litaanza kuanza tarehe 24 mwezi huu wa 11 pale katika uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara. Sasa kitu ambacho kimekuwa tofauti ni kutokana na jinsi ambavyo ALIKIBA ameweza kuwajibu. Sasa wale wengi ambao walikuwa wanasema kama vile ALIKIBA amedharau na kuweza kuposti vile vipicha picha kule katika ukurasa wake wa Instagram ambaye anatumia kama vile Official ALIKIBA, lakini amekuja kuonyesha ni jinsi gani ambavyo amekuwa akijibu kitu kwa upana na ameonekana kama vile ameaccept kwa lugha nyingine. Lakini ni fursa pia ambayo ALIKIBA ameitoa kwa Wasafi, anaenda kudhamini tamasha. Sasa hapa ndipo ambapo tutajua kwamba mbivu na mbichi ziko wapi, kwa sababu Waswahili wanasema mafahari wawili hawezi kukaa zizi moja. ALIKIBA baada ya kuposti vile vipicha picha ilionekana kama vile amedharau ule wito wa Diamond Platnumz. Lakini je, Wasafi kama Wasafi ambao wako chini ya Diamond Platnumz wataweza kukubali kweli hichi ambacho ALIKIBA amekisema kwenda kudhamini tamasha lao kupitia kinywaji chake cha Mofaya Energy Drink? Hapa ndipo ambapo tutaweza kufahamu mengi. Lakini kupitia peji yao ya Wasafi TV wameweza kuposti kitu ambacho kinasomeka hivi: baada ya uongozi na waratibu wa tamasha kubwa la muziki hapa nchini Wasafi Festival 2018 kutuma ombi kwa msanii mkubwa kwenye game ya Bongo Flava Official ALIKIBA kuomba ashiriki katika tamasha hili, hatimaye ameamua kutoa majibu kuhusu swali hili. Kupitia peji yake Instagram ya King Kiba ameandika kuwa amezipata salamu hizo na anashukuru kwa mwaliko huo, ila kwa bahati mbaya hataweza kushiriki kwa sasa kutokana na majukumu ya uzinduzi wa kinywaji chake cha Mofaya by King Kiba katika nchi zingine ambazo kilikuwa bado hakijazinduliwa. Kiba ameongeza kuwa yupo tayari pia kutoa udhamini kwenye tamasha la Wasafi Festival 2018 kupitia Mofaya, lengo likiwa ni kusukuma gurudumu la maendeleo ya sanaa nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla. Official ALIKIBA amemaliza kuwa uongozi wake bado utaendelea kuwasiliana na Wasafi Festival na kuweza kuangalia ni jinsi gani ambavyo wanaweza kufanya tamasha hili likawa kubwa. Lakini sasa tunaiangalia kwa jicho la tatu na kwa utofauti zaidi. Hivi ni kweli Diamond Platnumz na uongozi wake wa Wasafi wataweza kukubali kweli ALIKIBA kadhamini tamasha lao kwa kinywaji chake cha Mofaya Energy Drink. Hapa ndipo ambapo wasanii wengi, watu wengi sana wameweza kucomment na kusema kwamba sasa hapa tutaona je, Diamond atakubali au itakuwaje. Lakini yote ni yote, haya ni mapenzi ambayo wanaendelea kuyaonyesha katika sanaa nchini Tanzania, katika sanaa ya muziki. Lakini kama kweli Wasafi watakubali ombi hili la Alikiba kuweza kudhamini tamasha lao, basi mimi naona itakuwa ni jambo kubwa sana na mambo yatazidi kuwa mazuri. Lakini tutaendelea kukufahamisha kile ambacho kitakuwa kinaendelea kutokea. Kaa hapa hapa na channel yetu ya Mwendokasi TV uweze kuendelea kupata mengi mazuri na matamu ambayo tutaendelea kukuletea. Shukrani sana, mimi naitwa Tuma, endelea kusubscribe YouTube channel yetu na uweze kupata mazuri mengine yajayo. Asante.